Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mrembo Malaika. Tuko hapa na mrembo Malaika. Malaika bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram huku kaweza kuposti hapa, naona kuna video ambayo inamuonesha akiwa zake bado yuko Zanzibar huko, ana enjoy, anakula maisha. Ana enjoy, anakula maisha, mpendeza kweli kweli. Yuko zake ufukweni mwa bahari. Watu wanasema kwamba huyu mtoto bwana, kalio lake hili si la kitoto, ni hatari. Kalio lake hili si la kitoto, ni hatari. Hawa wazungu hawa nadhani wenyewe wanakula kwa macho, alafu huyo mtoto naona kama anawategatega hawa wazungu au ni watu wake nini? Kwa sababu anapita pita sana mbele yao wazungu ili waweze kuona shape la mdada. Wazungu waweze kuona shape la mdada. Yuko zake huko Zenji. Naona anajipitisha pitisha kweli kwa wazungu. Sasa nitakuwekea hapo video uweze kuona, alafu nitakupitisha kwenye comment mbili tatu za watu wanasema nini. Watu wanasema kwamba hili la huyu mdada inavyoonekana si la kuongeza sana kwa sababu linatikisika. Wataalamu wa masajari wanakuambia kwamba sajari la kuweka waga halitikisiki, lakini la huyu mdada Malikia lenyewe Malaika lenyewe linatikisika. Kwa hiyo watu wanachanganyikiwa, wanasema kwamba huyu mdada ni kweli alienda kuweka kalio au alinyonywa tu nyama za pembeni pembeni, kiunoni, tumboni na wapi, alafu kalio lake likajikubali. Mbona linatikisika? Kila mmoja anawaza hivyo. Tuangalie jamani hapo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema tu, by the way, Malaika alikuja na kusema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba waue watu kimya kimya, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye anahitaji, kwa kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ana deserve your attention. Okay, sawa. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba alafu mbona kama wowowo kalio la kushoto ni kubwa kuliko la kulia. Huyu akaja akasema umeniwahi aisi, hata mimi nilitaka kusema hivyo. Huyu akaja akasema hajamlipa dokta vizuri, anafaa arudie. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba wowowo mbona jamani lina mabuja. Kwamba wowowo mbona lina mabuja. Huyu akaja akasema hata mimi nimeona kama ulivyosemaga, kama alivyosemaga Esma, kuna kaukweli fulani. Kwa sababu kwamba ndo hata mimi nimeshangaa, kumbe surgery ni kazani mtoto kazaliwa hivyo. Laugh out loudly. Esma kanitoa kimasomaso. Anasema du, makalio makubwa mapaja madogo, sijapenda. Yakaja akasema kafieni mbele mbwa nyie, au mmetumwa nini? Kenge kabisa nyie, acheni ujinga, mtoto yuko moto na bado povu litawatoka sana. Yakaja akasema kwamba nani kaona kama mimi? Yakaja akasema kovu nimeliona. Yakaja akasema du, aliyekutoa. Yakaja akasema nyie, hii sio feki jamani, mbona linatingishika hivi? Amuonage feki, hata mtu avae nguo gani nyepesi vipi? Anasema kwamba waga ni gumu kwelikweli, halitikisiki hata kidogo. Yakaja akasema kwamba du, Mungu amekuumba isee. Yakaja akasema sio Mungu, ni madaktari. Yakaja akasema mbona mchokozi hivyo, unajipitisha kwa wazungu na mkeo anataka ageuke alambe kibao. Yakaja akasema kwamba du, heti ndiyo maisha mumeyamaliza. Yakaja akasema nakupenda baby, umewaka hatari, kwa sababu kwamba maji yako ya kuoga na kunywa mie. Yakaja akasema ukute unajisemea eti unamkomoa mtu hapo.
Huyu akaja akasema pia kwamba unatembea na moyo wangu Malaika. Huyu akaja akasema Momo yuko wapi? Huyu akaja akasema Malaika wowowo nalo hamna ubisha ise, ila hiyo miguu mwe umetudanganya. Juma Lokole njoo muone shemeji yako. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapana, ni Uturuki, ukubwa wa kalio uendane na mapaja. Unajua beauty is not about kwamba sio kuhusiana na proportionality ya body, always nature stands. Anasema hapa tumepigwa. Unaona bwana. So huyu hapa anachokimaanisha ni kwamba ukubwa wa makalio ya mwanadada Malaika hayaendani na miguu. So anasema uzuri sio kuhusiana na ukubwa wa kitu sehemu fulani. Lakini inatakiwa ile proportional iwe nzuri, uwiano uwe mzuri. Kama mguu wowowo linakuwa kiasi fulani kutokana na kulingana na mguu, kifua chako kinakuwa sio sehemu moja inakuwa kubwa alafu nyingine inakuwa ndogo. Huyu akaja akasema Momo shikamo, aisee ulikuwa unakojoa pazuri kaka. Huyu akaja akasema muwe mnaelewa jamani, muwe mnaelewa jamani, Momo alishamuacha zamani, msiwe mnamtaja hapa. Huyu akaja akasema lazima tumtaje, alikuwa anakojoa pazuri. Haya bwana, hawa ni watu ambao wamejawa na tamaa za kimwili. Ndio wenye maneno kama hayo, ulikuwa unakojoa pazuri, unakojoaje pazuri? Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba nina dawa ya kurefusha watu wafupi. Anasema njoo DM chap nikurefushe. Huyu akaja akasema da, ila watu jamani mna nini lakini. Huyu akaja akasema Malaika cute jamani, I love you. Huyu akaja akasema kwamba everything too much is harmful. Kwamba bwana kila kitu kikiwa ni too much kinakuwa ni inakuwa inaharibu, inatoa radha. Unaona bwana, inakuwa ni mbaya. Ya kwa manake Malaika wowo lake hilo liko very very too much. Kwa manake imekosesha radha. Akaja akasema kwamba kwani hayo makalio yanafanyaga nini mama? Yanafanyaga nini mama? Hafanyi chochote zaidi ya kuvutia. Kuvutia wanaume. Unaona bwana, kuvutia mwanaume, kuwa na muonekano fulani kwa mwanaume. Kwa sababu mwanaume anapotafuta muonekano ni anatafuta muonekano kwa mwanamke. Mwanamke anapotafuta muonekano anatafuta muonekano kwa mwanaume. Kwa hiyo maana yake mwanamke anapotafuta muonekano fulani maana yake ni kuvutia mwanaume. Mwanaume akiwa gym, akiwa wapi, maana yake ni kuvutia wanawake.